Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina anaitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu, lakini siku ya leo nataka nikupe elimu juu ya jini anaitwa Pakuzi. Pakuzi ni jini ambaye usipokuwa makini unaweza ukajua ni kopela, lakini haya majini yanatofautiana sana, lakini kupitia elimu yangu ninayokupa utaweza kujua na utaweza kujua kama wewe unasumbuliwa na jini pakuzi. Lakini jini pakuzi pia ni jini ambayo tunaweza kumtoa na maisha yako yakaenda vizuri kwa wewe unasumbuliwa na jini pakuzi. Lakini utajuaje kama jini pakuzi anakusumbua? Kwanza kabisa, jini kopela ni jini ambaye anayechukua mapato ya mtu, fedha kwa mtu, na kisha anapeleka kule alikotumwa. Yaani jini kopela ni jini ambaye anamilikiwa na mtu ambaye mtu yule anamtuma kwenda kuchukua kipato kwa mtu mwingine kimiujiza, ambao kwenda kupeleka kwa huyo mtu aliyemtuma. Huyo anaitwa jini kopela. Lakini jini pakuzi ni jini ambaye anakuingia ndani ya mwili wako, ni jini wa kichawi, anafanya kutumwa. Yaani huyu hatumwi kuja kuchukua pesa zako, anatumwa kuja kupakua, kuja kukufanya wewe utumie pesa zako katika mazingira ambayo hata we mwenyewe hutokuja kuelewa, ili tu ufilisike. Mara nyingi majini haya wanatumiwa wale watu ambao wamekuwa wamekwenda tofauti na watu, wameshindwa kuelewana na watu. Yaani wameshindwa kuelewana, labda wewe umepata kipato kisha ukawa ni mtu unaonesha jeuri, unaonesha dharau, unawadharau watu ambao hawana. Sasa kuna watu wengine kama nilivyosema, kila mtu ana vile kitu anachojivunia. Kuna mtu hana pesa lakini ana jini ndani yake, ameachiwa na baba yake la urithi. Kwa hiyo ina maana mtu yote mwenye karama ya kufuga majini ana uwezo wa kumuita jini yote na kumtumia. Kwa hiyo kuna jini anaitwa pakuzi, unaweza kutumiwa akakuingia kwenye mwili wako na akaanza kukufanyia upakuzi wa mali zako. Mali za fedha, mali za vitu, nyumba, magari, akaweza kupakuliwa na ukajikuta unapoteza kila kitu. Na njia inayoweza kutumika ni kama ifuatavyo. Kama wewe ni mtu ambaye una kazi, umeajiriwa kazi, labda tuseme sehemu unafanya biashara ya labda ya pesa, unafanya biashara unapata pesa. Kinachotokea ni nini? Kinachotokea ukiingia na hii ni pakuzi, unakuwa kila unacho pesa unayoishika wewe pia mwenyewe hujui inakwenda wapi, unajikuta tu pesa hiyo haipo. Na pesa hiyo unaweza kujikuta haipo kwa kupotea ama haipo umeitumia, lakini umeitumia kwa fujo. Unaingiwa, unakuwa huna nidhamu ya fedha, yani unakuwa kila unachokipata unakitumia. Na ndipo wetu wenye majini pakuzi ni wale watu wanaoingia kwenye mabaa. Kama ushawahi kuona mtu anaingia baa anakuambia kwamba wape wote kama walivyo. Mtu ananunulia mtu bia, hamjui anatoka wapi, hamjui anafanya nini, hamjui anakuwa anafanya nini pale baa, ananunua bia, anamwaga bia, na bora tu aishiwe. Yule ni jini ambaye anakuwa amemuingia mtu, anampa tabia ambazo ili mradi tu yule mtu aishiwe. Mtu anatumia pesa zake hivyo mpaka anaishiwa. Lakini njia nyingine ambayo pakuzi unaweza kutumia, kama wewe ni mtu ulikuwa una pesa zako ukajenga nyumba, unaweza ukakuta mtu anauza vitu vyake kwa bei ya hasara kabisa. Nyumba ya milioni 100, mtu anauza milioni 20, na akishaiuza hiyo pesa pia anapokwenda kuitumia, anakwenda anamwaga mwaga tu, anawapa watu tu. Unakuta mtu anakwenda anampa mtu pesa bila sababu, hamkopeshi. Mtu akiomba pesa kidogo tu anatoa, ili mradi mtu ule aishiwe. Na mtu huyu akishaishiwa ndio akili zinamrudi. Ukiona mtu yoyote anatumia pesa katika njia hiyo, anafika kwenye mabaa, kwa sababu kimsingi mtu anatakiwa anywe, mara nyingi anakunywa kistaarabu. Lakini ukiona mtu anawapa watu hela tu, anamwaga hela, mtu huyo anafika kwenye mabaa, kama ni ndugu yako anaenda hivyo. Ukienda kujua huyo mtu, usije ukajua ni akili zake. Hizo sio akili zake. Mtu huyo anakuwa amerogwa na ametumiwa jina anaitwa pakuzi, na mtu huyo ukimshauri hawezi kukuelewa kwa wakati huo, atakuona wewe ni adui na atakuona kama wewe labda ndio mchawi, ulijuaje kama yeye amerogwa? Kwa hiyo mtu wa hivyo huwa hashauriwi, anatibiwa na ndugu. Ndugu ambaye unaona ndugu yako anakwenda tofauti, kwa sababu unamfahamu hapo kabla. Mara nyingi sana hii ni tabia ambayo mtu inafanya kuzuka tu baada ya kupata pesa. Na mtu huyu baada ya zile pesa kuisha, akili yake inarudi, kwa sababu yule jini anaondoka na mtu anaanza kujutia. Kwa hiyo mnaotakiwa mumsaidie mtu wa hivi ni nyinyi watu wake wa karibu mnayemuona anafanya hayo mambo, na kumsaidia kwake mtu huyu kumuondoa jini pakuzi si kwa yeye kumpeleka kwa mganga, kwa maana hatakubali, si kwa yeye kumshauri, kwa maana hatakusikiliza. Unatakiwa ni wewe tu kunifanyia masomo Dr. Mandoto na kunipa jina la huyo mtu, na ukinipa jina lake tunaweza kumsaidia huko kuliko. Kuna vitu nitavifanya huku na wewe utafanya huko, na ndugu yako utaona mwenye anaanza kutulia, ukaenda kujua huyo mtu alikuwa na jini pakuzi na tumeweza kuliondoa. Kwa hiyo jini pakuzi mtu analipata vipi? Kama nilivyosema, unapofanikiwa unakuwa una maadui wengi. Kuna watu wasiotaka wewe ufanikiwe, kuna watu ambao wanaotaka wewe uharibikiwe, kuna watu ambao kwa kufanikiwa kwao tu kwako tu wao wanapata kero ya moyo, wanaona kama umewadhalilisha, kwa sababu kwenye kila kitu utakachofanikiwa wewe kuna watu walishindwa. Kama wewe umefanikiwa kwenye kilimo, kuna watu ambao walishindwa kufanya hicho kilimo. Kama wewe umefanikiwa kwenye kazi, kuna watu wameshindwa kufanya hizo kazi, wamesoma na kazi hawajapata. Kwa hiyo watu hao wale ambao wameshindwa kutimiza mambo ya biashara uliofanikiwa wewe, labda wewe umeuza duka umefanikiwa, kuna mwingine alifungua duka na amefilisika. Kwa hiyo anaona wewe kwa kufanikiwa kwako utaonekana wewe una akili kumzidi yeye. Kwa hiyo unakuwa kama hayo mafanikio yako wewe Unawatuhumu ama unawashtaki wale watu kwenye jamii kwamba wao hawana akili kukuzidi wewe. Kwa hiyo watu wengi wanaingia kwenye mambo ya kwenda kuwachukulia majini mabaya, ambao moja ya majini unaweza kutumia ni majini haya pakuzi, na ukitumiwa tu utaanza kubadilisha tabia juu ya matumizi ya fedha zako. Unajikuta mtu umetoka nyumbani kwako unasema ngoja uende baa, ukifika pale baa unashangaa kuna kitu kinalipuka tu, unawanunulia tu bia bure, unawapa tu bure, ukiona tunacheza muziki unaenda unamwaga mwaga hela, taja jina langu. Ukifika pale ukikupata mwanamke tu, umepata mwanamke kawaida tu, umelala naye mahela chungu na nzima unampa, unamjengea nyumba, yani ili mradi tu hiyo pesa yako iende ikiangamia hivyo. Na kimsingi tunamtambua mtu huyu kwamba anaacha vitu vya maana, anafanya vitu visivyo na maana ambavyo vinatumia gharama yake nyingi na fedha zake nyingi. Mtu ana familia, watoto, hatasomesha watoto wake, lakini anaweza kusomesha mwanamke, mtoto wa mwanamke mwingine aliyomkuta huko. Mtu anaacha kuacha matu kujenga nyumba yake, anakwenda kumjengea mtu ambaye huko akakutana naye tu mabaa. Mtu anamwacha ndugu yake alozaliwa naye kumsaidia, anakwenda kuwasaidia marafiki ambao wala hawajui. Na indicator nyingine inayoonyesha kama huyu mtu atumia jini pakuzi, baada atakapoishiwa wale marafiki zake wote wanamkimbia, kwa sababu hiyo ni kitu inayotengenezwa na yule jini, anamvutia watu ambao sio marafiki sahihi. Kwa hiyo atakapoondoka yule jini kwenye mwili wake, huyu mtu lazima wale marafiki zake pia watamtenga, kwa maana wale walivutwa kwa ushawishi wa yule jini pakuzi. Kwa sababu jini pakuzi anapokuja anakuvutia pia na watu ambao sio sahihi. Ukishakuwa na jini pakuzi, utapata mwanamke ambaye sio sahihi, utapata rafiki ambaye sio sahihi. Yaani hata rafiki yako atakuwa anakushauri vitu ambavyo vya kutumia pesa yako. Kila mtu atakuwa anakuibia. Hata kama mtu alikuwa ni mwaminifu, ukishaingiwa jini pakuzi tu, huyo mtu naye anabadilika, anakuibia wewe ili mradi pesa yako iishe, kwa sababu hiyo nguvu anakuwa jini pakuzi anakuwa anamuoperate yule mtu kukufanyia vitu vibaya. Hata mtu alikuwa ni dalali kweli wa kutafutia mtu nyumba kweli, ukiingia wewe anakuwa anakudalilia nyumba kwa gharama ambazo sio sahihi. Hata kama mtu alikuwa anauza uwanja wake bei ndogo, wewe unakwenda kumwambia tu huyu mtu hana akili, mpige hela nyingi, unakuta wewe unatajua mahela kibao tu unanunua, ili mradi upate kuishiwa. Kwa hiyo namna ya kuweza kusaidika mtu kama huyu ni kunifanyia mawasiliano mimi Dr. Mandoto kwa namba yangu ya simu ya 0655942428. Namba yangu nyingine ni 0763381885. Kama kuna ndugu yako ama kuna rafiki yako unaona anahangaishwa na vitu kama hivyo, usizani ni mzembe, usizani ni mpuuzi. Kuna kitu kiumbe kilichoingia ndani ya mwili wake kinaitwa jini pakuzi, ndicho kinachomfanya hivyo. Na atakapoishiwa kimsingi atakuja kuwasumbueni tena, kwa sababu akiishiwa nyinyi mtamwacha kwamba atajua mwenyewe siara zake, lakini huyo ni ndugu yenu, huyo ni rafiki yako. Atakapoishiwa atarudi kwako na wewe utamuonea huruma, utamsaidia, kwa sababu akili yake itarudi tena timamu baada ya jini huyo kuondoka. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto. Naamini nimekupa elimu kubwa sana, na elimu iliyoweza kukupa elimu ya kujua kwamba watu wengi wanaochezea hela zao hawachezei kwa kupenda, isipokuwa kuna viumbe viko ndani yao vilivyotumwa na watu wabaya kuja kuwaangusha. Lakini wewe kama ni ndugu yako pia nimekupa njia, ni kwamba nikunitumia jina lake huyo ndugu yako, tunaweza kumsaidia na tukamuondoa hicho kitu bila yeye mwenyewe kujua. Na nimekupa elimu kwamba usimshirikishe, kwa sababu wakati huo anakuwa anatawaliwa na hicho kiumbe na kiko ndani ya mwili wake, hataweza kukusikiliza. Lakini kama umependezwa na content zangu hizi, endelea kusubscribe channel yetu hii ili niendelee kukupa elimu kadri ninavyokuwa naziweka. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.